Maalum. Wanafunzi hao 23 wenye mahitaji maalum wamegawanyika katika makundi yafuatayo kulingana na uhitaji wao. Wanafunzi wenye uziwi viziwi, darasa la tatu yupo msichana mmoja. Darasa la nne yupo pia msichana mmoja, ambao wanafanya jumla yao kuwa wanafunzi wawili. Kuna wengine wana uoni hafifu ambao kwa darasa la pili yupo msichana mmoja ambao jumla yao ni moja. Na wenye ulemavu wa viungo darasa la nne yupo mvulana mmoja ambao jumla yao ni moja. Ulemavu wa akili hao wapo kwenye madarasa, wapo kwa hatua. Hatua ya kwanza wapo wavulana 10. Hatua ya kwanza wapo wavulana 10 na wasichana 6. Hatua ya pili wapo wasichana watatu, jumla yao inakuwa wanafunzi 19. Kwa ujumla wote wanafunzi wenye mahitaji maalum inatupa jumla wanafunzi 23. Changamoto tulizonazo katika kitengo cha elimu maalum. Changamoto ya kwanza ni mtazamo hasi kwa jamii pamoja na wazazi wengi. Wao wanaamini mtoto mwenye ulemavu hawezi kupata elimu kama walivyo watoto wengine, hali inayopelekea watoto wengi kuwa majumbani. Changamoto nyingine ni uhaba wa walimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Changamoto ya tatu ni uhaba wa fedha kwa ajili ya malipo ya wapishi wa chakula shuleni. Changamoto ya nne ni umbali wa makazi ya wanafunzi, hali inayopelekea uwepo wa mahudhurio duni shuleni. Mafanikio tuliyopata katika kitengo cha elimu maalum ni uwepo wa vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia kwa watoto wenye mahitaji maalum. Hii tunaipongeza serikali kwa kweli, wanajitahidi kutetea vifaa vya kisasa na hata juzi tu tumepokea vifaa vya kisasa kwa ajili ya kujifunzia watoto. Tunashukuru kwa hilo. Nyingine ni upatikanaji wa fedha za chakula kwa wakati. Tunapata fedha za chakula kwa watoto kwa wakati. Tunashukuru serikali kwa hilo. Lingine pia ni ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambao unafanyika katika shule ya msingi Dongo. Kwa kama bweni litakamilika, hii changamoto ya umbali wa makazi itakuwa imetatuka.
Watoto hawa kwa mazingira yao wakiwa nyumbani wanakuwa wapweke, lakini wacha kuwaleta shuleni, wanakutana na wenzao, wanachangamana kwa pamoja, lakini vile vile wanapata elimu, kile ambacho wenzao wengine wenye mazingira ya kawaida, maumbile ya kawaida wanapata, na wao wanapata sawa. Serikali yetu imejitahidi sana ndani ya miaka hii ya hivi karibuni. Tazama miaka ya nyuma sana, miaka 10 20 iliyopita nyuma, shule hizi ambazo za mahitaji maalum zilikuwa chache sana. Nakumbuka kwa Masasi ilikuwa iko moja, Dar es Salaam ilikuwa iko ya Buguruni pale, Malapa pale, Tabora ilikuwa moja. Kwa hiyo ilikuwa yani shule hizi zinapatikana kwa maeneo maalum na kanda maalum. Kwa watoto wengi huko nyuma walikuwa wanakosa nafasi, wakienda mara nafasi zimejaa, watoto wako wengi sana. Kulikuwa na uhuru mchanganyiko iko pale, nafikiri mnaijua wote. Lakini kadri zinapozidi kwenda, serikali inabadilisha sera zake. Leo hii tunaona kabisa mpaka huku na sehemu zingine nyingi watoto hawa wanakuja wanapata elimu. Lakini serikali haijaishia tu hapo kuwaongezea wigo wa shule, lakini imeenda kuwasomesha walimu. Walimu ambao wako hapa ambao wanakaa na hawa watoto wameenda kujifunza, inaitwa elimu maalum, si ndio? Wameenda kujifunza namna gani ya kuishi na watoto, namna gani ya kukaa nao hao watoto, namna gani ya kuwafundisha. Kwa sababu mwalimu mwingine ambaye hajapata elimu kama hii anaweza akajikuta anakiuka miko ya malezi ya mtoto. Baada ya kumlea na kumfundisha, mtoto anaweza akawa anaharibika zaidi. Lakini hawa wameenda wamefundishwa kabisa namna gani, namna bora ya kukaa na hawa watoto. Na kila mwaka huwa wanachukuliwa walimu waenda kujifunza huko. Kwa hiyo niwatie shime wazazi wote ambao wana watoto ambao wako kwenye mazingira haya, wasiwafiche majumbani, walete mashuleni. Watakapoenda shuleni, walimu wapo ambao wanaweza kukaa na watoto na kuwafundisha hawa watoto. Hilo la kwanza. Lakini kingine, tunajua mazingira kama haya kwa nyumbani inakuwa ni changamoto, wazazi pamoja, wazazi wa kike na wa kiume Mara nyingi utakuta watoto hawa wengi wanakuwa wamebezi sana kwa wazazi wa kike, ndio ambao wanaangalia sana. Mzazi wa kiume anakuwa yuko busy na mambo yake. Mimi naomba niwatie heshima wazazi wote wawili ambao tunapata baraka ya kuzaa watoto hawa, tushirikiane pamoja kwenye malezi ya watoto, tusiwaache wazazi wa kike peke yao. Pale nimefurahi nimeona mzazi wa kiume yuko pale. Tusiwaache wazazi wa kike peke yao, tushirikiane nao kwenye hali zote. Lakini ndugu zangu, leo ambacho kimetuleta hapa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye hizi sikukuu ametoa chochote ambacho wanacho kwa watoto na watu wenye mahitaji. Na kwa sisi Mafia tumepata vifuatavyo. Tumewaletea hapa mchele, tumewaletea unga, sukari, unga wa ngano, sabuni, vinywaji, juisi, pipi, mafuta ya kupikia pamoja na chumvi. Kwa hiyo tumeleta hapa, tunaomba wazazi pamoja na watoto pamoja na walimu mvipokee hivi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sawa ndugu zangu. Hapa mwalimu amesoma taarifa, na katika taarifa ambayo amesoma mtazamo hasi kwa wazazi wengi ambao wanaamini mtoto mwenye ulemavu hawezi kupata elimu kama walivyo watoto wengine wasiokuwa na ulemavu. Hii naona nimeshaizungumzia. Mtoto wa mlemavu.